Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Iringa Dr. Alfred Mwakalebela amesema kuwa ukosefu wa madaktari bingwa katika hospitali ya rufaa ya Iringa kunapelekea wagonjwa wengi kusafiri nje ya mkoa na kusababisha watumie pesa nyingi katika safari zao na jinsi ya kuwatibu.
Lakini kuna idara ya magonjwa ya njia ya mkojo, hapo nayo hatuna. Kuna mifupa hatuna daktari wa namna hiyo, lakini bado tunasomesha watu, ila itachukua muda kidogo, kwa sababu wengi wako mwaka wa pili na wa kwanza na wanasoma miaka 4. Kwa hiyo baada ya miaka 3 ijayo labda tutaweza kuwa tumejikomboa. Kwa hiyo kuna shortage kubwa sana. Kuna magonjwa ya ndani kama ya moyo, kisukari, tunaye mmoja tu, kwa anaelemewa, ambayo inatakiwa angalau wawe watatu. Watoto kidogo kuna nafuu kidogo kwa sababu tuna madaktari wawili. Na macho yuko mmoja ambaye nafikiri anatosha.
Kutokana na changamoto hiyo, madaktari bingwa kutoka hospitali ya kanda ya Benjamin Mkapa, hospitali ya rufaa ya Muhimbili pamoja na hospitali ya rufaa ya Mbeya wameweka kambi kwa ajili ya kutibu magonjwa mbalimbali ili kuwafikia watu wengi zaidi.
Watoto, changamoto kubwa ambayo tunaiona ni hiyo ya kuvimba kwa matezi ya shingoni, lakini pili, henia kwa wazee za watoto na ambao wamezaliwa nazo na wale ambao wamezaliwa kwa bahati mbaya vichwa vyao vinavimba kwa kuwa maji jinsi ambavyo wanazunguka kichwani yana shida, kwa wanakuwa na vichwa vikubwa. Kwa hiyo kwa watoto ni hizi changamoto ambazo tunazipata, lakini kwa watu wazima tuna wale ambao wana changamoto za mbalimbali za mifupa kuanzia kuvunjika au wale ambao wamezaliwa na mifupa inaonekana inapinda, nao tayari tumeshaanza kuwashughulikia hapa. Na pia tuna zile henia za watu wakubwa na matezi ya shingoni, ndio hasa hasa changamoto ambazo tunaziona kwa hapa Iringa.
Nimemleta mtoto wangu aliyekuwa na changamoto ya kuungua, lakini baada ya kuungua alipata makovu ya moto ambayo hayakuweza kukaa sawa. Kwa hiyo nashukuru pia kwa madaktari bingwa ambao wametufikia karibu, ambapo tuweza kusafiri mbali kupata huduma hiyo, lakini wameweza kufika katika hospitali hii. Kwa hiyo tupo hapa kusubiria huduma hiyo kwenye foleni.
Katika kipindi cha siku 3 tayari wagonjwa zaidi ya 600 wamefikiwa na madaktari bingwa hao, na lengo ni kukaa wiki moja ili kuweza kupunguza gharama za wagonjwa hao kuweza kusafiri katika maeneo mbalimbali. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.
Azam TV, burudani kwa wote.